Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi
Habari za masiku.
nzuri.
Tusali kwanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Sasa
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zako takatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya binti huyu Mwenyezi Mungu ambaye tumekutanika pamoja naye mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia Bwana. Umjalie neema katika ushuhuda wake, ukawaimarisha wengi waliolegea katika imani na wengi wakuone wewe Mwenyezi Mungu kupitia yeye. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndugu watazamaji, hapa nimekutana na binti anaitwa Lydia. Huyu ni binti ambaye nimepata kuishi naye hapa kwangu. Alikuwa ni binti yangu wa kazi ambaye alikuja siku ya kwanza, amekuja kufanya kazi mahali hapa mwaka 2017. Yapata sasa miaka 5 imepita. Nakumbuka alivyokuja, tulimpokea vema, tulikaa naye siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu tulihisi anataka kuacha kazi, tulihisi anataka kutoroka kuacha kazi. Tukajadiliana kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tayari tumeshasimama tunamjua Mungu. Tukasema hii tabia mabinti wanakuja wakae siku mbili tatu wanaacha kazi, hapana, kuna shida. Huyu tumuwahi haraka kumfanyia huduma ya maombi, na tuliweza kumfanyia huduma ya maombi. Kwa kweli ilikuwa ni kasheshe mpaka saa 9 usiku nakumbuka. Lakini baada ya hapo aliendelea na maombi, aliendelea na maombi na akasimama vema mpaka hivi tunavyoongea. Anaweza sasa nimkaribishe aweze kuwashuhudia mengi aliyoyapitia na mpaka sasa hivi anafanya kazi gani na amesimamaje, ili kuweza kujua maisha yetu tunayoishi na mateso mengine tunayopitia sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila ni ile hali tu ya kukaa mbali na Mungu na shetani anaweza kutushambulia. Lydia, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unaweza ukatukumbusha kabla ya kuja hapa, kabla ya kufahamiana na wewe, nyumbani ulikokuwa, historia yako kwa ufupi, labda na elimu yako kwa ufupi, watu watapenda kujua hilo. Karibu.
Kiukweli kabla sijafika hapa, maisha ambayo nilikuwa naishi nyumbani, yaani ilikuwa ni yale maisha ya kipekee sana, ni ya kupenda kukaa upweke upweke.
Ndio,
Yaani
takuwa naongeza sauti kidogo nani.
nilikuwa hata kukaa kwa mkusanyiko na wengine nilikuwaga siwezi.
Ndio, ndio,
Yaani mimi nilikuwa napenda kukaa peke yangu,
ulikuwa unapenda kujitenga peke yako.
yaani kujitenga, kukaa peke yangu peke yangu. Yaani hata kama akiongea kitu cha kufurahisha watu nacheka, lakini mimi kwangu naona kama vile kero.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo napenda maisha ya kujitenga
Ulivyokuwa unaishi.
Kwenye masuala ya shuleni, kwenyewe nilikuwa vizuri. Shuleni darasani kwa upande wa wasichana, nilikuwa nashika namba ya kwanza.
Ndio, ndio.
Ghafla tu nilipofika darasa la nne, nikawa naanguka shuleni.
Ghafla ulivyofika darasa la nne ukawa unaanguka shuleni.
Nikienda shuleni naanguka shuleni.
Ndio.
Nikawa nafundisha mwalimu hapo, anapata usingizi mzito sana.
Mm.
Nikawa sielewi.
Mwalimu akifundisha anapata usingizi mzito, nasinzia kabisa.
Usingizi mzito, ukitaka kugonga kengele ya kwenda nyumbani, unaanguka, unapoteza fahamu.
Ndio, ndio.
Ndiyo ilipelekea hadi mama akasema niache shule, pengine
Uache shule. Uliacha shule ukiwa darasa la ngapi?
nikiwa la nne.
Ukiwa darasa la nne
Yaani ndo tumemaliza kufanya mtihani wa kuingia la tano na wenyewe nilishinda.
au kuingia la tano. Ulifaulu kuingia la tano, lakini haukuligusa hilo kabisa.
Sikuligusa kwa sababu ilifululiza sana, kila nikienda shule naanguka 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 na nyumbani.
Ndio,
Ndo mama akasema uache kwanza shule tuangalie.
ndio.
Baada ya hapo ndo ikaanza matibabu ya kuwa napelekwa kwa mganga kwa mganga kila mara kila mara.
Matibabu yalikuwa matibabu. Unajua matibabu ni neno pana kidogo. Kama matibabu kuna kwenda hospitalini, matibabu kuna matibabu mengine ya nani, ya mitishamba kienyeji. Ni matibabu gani hasa?
Ndo hayo hayo ya kupelekwa kwa mganga, unanyweshwa dawa, unafanya nini. Nilitumia waganga wengi sana.
Kwa unanyeshwa dawa, unaogeshwa,
Ambayo ilinipelekea hadi dawa nikazichukia.
ilipelekea mpaka ukazichukua dawa za kienyeji.
Yaani nikisikia hata harufu ya dawa za kienyeji, unatapika hadi unachoka.
Mm. Natapika kabisa.
Yaani unachoka. Ilifika hadi mwisho kupewa dawa ni nazipokea ila sizinywi, nazitupa.
Mm. Okay.
Hadi baba mwenyewe alisema kabisa hivi sitakupeleka popote.
Ndio.
Kaa hivyo hivyo. Maana ugonjwa wenyewe ulikuwa hata huonekani.
Okay.
Alivyosema vile nikakaa miaka kama miaka 3
Ndio.
bila kuona chochote, bila kuanguka.
Baada ya kuacha shule,
Alafu na hadi akaacha kunipeleka popote.
tatizo la kuanguka likaisha, na baba yako akaacha kuhangaika tena, ukawa umepona.
Maana mama mwenyewe akawa anasema labda tumpeleke hospitalini, labda utotoni alianguka akili ikawa imechanganya.
Mm. Imepata, imechanganyikiwa.
Na penyewe tukaenda hawakuona shida yoyote. Kwa akanileta hadi hapa Mwanza kwenye maombezi ya Living Water, ila hatukufanikiwa.
Ndio. Ndio. Hamkufanikiwa kupata huduma.
Nileta baba mdogo
Ndio.
tukarudi. Saa hadi wakasema sasa basi imetosha, tumetafuta kote hatujaona chochote.
Wewe walikata mapema, walikata tamaa mapema walivyokuja Mwanza.
Ndo tukawa nimekaa miaka 3 sianguke, sifanya chochote, ila ugonjwa ulikuwa na ishara fulani hivi, nikikupa kitu
Eh,
nakuwa kama vile akili imenani na kunyang'anya kwa nguvu,
eh. Yaani ukinipa
nikikumbuka tena na kurudishia sasa.
kitu alafu unakuwa unanyang'anya bila kujua.
Alafu na ndo fahamu zinarudi hapo, ndo nakurudishia.
Eh, nakurudishia tena. Aha.
Ndo kilikuwa chanzo sasa ya ugonjwa.
Okay.
Ndo hivyo.
Na labda ulikuwa unaota ndoto gani ya sasa unazokumbuka, labda
Kwa upande wa ndoto sikumbuki.
upande wa ndoto ukumbuke?
Sikumbuki.
Okay. Sawa kabisa.
Sasa nilipokaa hizo miaka 3 sioni chochote, ikawa na ninachoka kukaa hivyo hivyo sasa nyumbani, na mimi sitamani kukaa hivyo hivyo, natamani kusoma, masomo nayo ndo hivyo.
Ndio. Ndio. Mm.
Tamani sasa nitafute maisha yangu.
Yaani shida ile baada ya kuamua kuacha shule na ukapona, ukajisikia ni nafuu kabisa hiyo miaka yote 3.
Sio kwamba nikapona, ila tu ile hali ikatulia ya usingizi ya kuanguka, ila ile ya kuchukua hivi bado ikawa hivyo.
Eh, ile hali ikatulia, ikawa tena yote ikawa imetulia, ikaendelea. Ni kama vile ninakupatia kitu hivi, kwa mfano nakupa hivi kitu, shikilia uone.
Yaani ni kama vile umenituma niletee maji ya kunywa.
Mfano nakupa hivi kitu, sawa, baadaye nakunyang'anya, unanyang'anya.
Yaani sijakupa hata
Eh, Baadaye unakumbuka kwamba nilistahili kukupa, nakupa tena.
Ndo nanirudishia.
Okay.
Ndio ilikuwa ya hivyo. Hapo huku macho unakuwa yanafanya hivi.
Okay. Macho anafanya yanacheza muda wote.
Yanacheza cheza. Sio muda wote. Kwa huo muda naokupa yanacheza cheza.
Ah, kwa huo muda ukiwa na hiyo hali macho yanacheza. Okay.
Ikawa imebaki hiyo hali.
Ndio, ndio.
Ndio nikasema nitafute maisha yangu mengine. Sasa kama shule imekataa, tafuta hata kazi yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Napo ukatokea ubishano sana mimi na mama. Sasa unatafuta kazi wapi?
Ndio.
Kazi yenyewe hujui. Utaenda ukafanye kazi kwa nani?
Ndio. Ndio.
Kweli kazi nilikuwa sijui.
Ndio.
Nilikuwa sijui kabisa kazi. Lakini ilifika muda nikaondoka. Nikaenda kwa mama mdogo Katoro.
Ukaenda kwa mamako mdogo Katoro.
Nilipofika kule sasa nikasema nitakaaje hivi hivi hapa nipo ni mjini bila kazi bila.
Ndio. Labda nakumbuka tuko na binti tuko na kana hapa miaka ya nyuma kama mimi iliyopita, tumeishi naye vizuri na sasa alikuwa anaishi Katoro. Kwa hiyo baada ya kupata changamoto ya binti wa kazi tulimshirikisha. Sasa ndio kwa nawasiliana na huyu sasa kumshawishi ili aweze kuja kufanya kazi. Ndio, baada ya kuwa nimekuambia.
Baada aliponiambia kwamba kuna kazi Mwanza, nikamwambia sawa. Nikawa nimeongea na mama mdogo. Sasa mama mdogo naye akawa amemwambia babu, akawa anaambizana akasema aje, unakwenda kufanya kazi katokea mfarakano tena pale. Unaweza kwenda kufanya kazi ni mbali, nijaribu. Hadi nikamwachia mama mdogo ile 15,000 kwamba nikishindwa nitarudi nitumie.
Kwa hiyo nilimpatia kama nani tahadhari kwamba nakuja kutafuta kazi, ikitokea hali yakiwa magumu hiyo utanitumia.
Yaani tahadhari. Ila nikishindwa kama haya mnaoyaona yatakuwa korofi, tanitumia nirudi. Na simu yangu ilikuwa ni mpya kabisa, haina mwezi mmoja.
Of course, of course.
Nikaja, nilipokuwa naongea niko kwenye feri, simu ikaanza kuwa kama vile na uwiano na maji, yani ikawa inaonyesha kama vile imejaa, imeingiliwa maji. Maji, maji, maji.
Ndio.
Nakuja nakuja. Nilipofika tu pale stendi, simu ikaonyesha blue.
Ndio. Ikaonyesha blue.
Ikafuta kabisa, yani kuonyesha kila kitu.
Ikafa.
Yani ikafuta kila kitu.
Eh? Yaani kitendo cha kuvuka feri kuja Mwanza simu imekufa.
Kuonyesha tu, ilipofika tu stendi pale ya, yani inaachana hivi sasa nipande pikipiki kuja huku.
Eh,
Simu ikaonyesha blue na ni mpya, haijaangukia kwenye maji.
maana yake ikaua mawasiliano kati yetu sisi na wewe.
Kwamba sijui hamna kurudi, hamna kutumiwa.
Yeah. Eh. Sasa ilikuwaje?
Ndio hapo ndio nikawa tunawasiliana tu hivyo hivyo, bado inasumbua sumbua sasa.
Ndio.
Hadi kuja kufika hapa. Nashukuru ilifika saa 12. Mama alinipokea vizuri, nikafika hadi hapa nyumbani. Tukakaa. Kwa hiyo siku ya kwanza niliyofika, ya pili ndio nilianza tukafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Mama akaniambiaje, njoo usafishe friji.
Mm.
Kasema na friji tena? Hapo nilipo nyumba naiona kubwa, joto kali,
Eh. Nyumba unaona kubwa, joto kali.
yaani kubwa, hata siwezi hata sijui hata nianzie wapi kufanya kazi.
Eh,
Sijazoeaga hayo mambo.
eh,
Alafu tena bado naambiwa njoo ufanye usafishe friji. Nikasema sasa hapa na friji tena basi naongezeka kazi. Nikataka nimwambie friji sifanyiki kazi nyingi kiasi hicho.
eh,
Roho inakataa. Nifanye nini sasa? Yeye naye mama yuko hapa tu sebuleni anazunguka sasa. Nikawa namtazama, nimwambie kwamba siwezi kufanya kazi. Hapa atanielewaje mimi ndo nimefika tu na nauli katubu.
eh.
Nakaa tena. Na hata amenilazimisha tu njoo usafi usafi kwenye friji. Hadi akiniambia kufanya usafi kwenye friji. Yaani ndo basi kabisa. Naanzaje
Naiogopa friji.
Yaani nikiona na friji, naona kama kazi zimezidi, yaani zimeongezeka.
Sawa sawa.
Ndo nikamwambia tu kwa ufupi kwamba mama, mi kazi hivi na hivi, nikifanya kazi nyingi nazidiwa, napata usingizi, nalala.
Yaani unaweza kufanya kazi nyingi unaadhibiwa.
Ane hakutaka hata kunifuatilia kwamba nini na nini.
Eh?
Cha ajabu alichonijibu.
Eh.
Alinijibu msubiri baba yenu aje akufanyie huduma. Badala niambie rudi nyumbani. Aliambia nikasema haya.
Okay.
Kakaa no, tukakaa hadi jioni. Akaja akaelezea kila kitu. Ndio mkanifanyia huduma hapo.
Okay. Labda ndugu wasikilizaji, binti hii tulipompokea, nyumba yetu sio kubwa, nyumba tu ya kawaida, ila kulingana na nguvu alionayo zikawa zinashindana. Anaona nyumba kubwa, anaona nyumba ina joto, yaani ile hali ya kumfukuza kwamba atoke. Na kwa kuwa tulitambua hilo mapema, tukasema tutapata wapi binti mzuri? Haiwezekani, lazima tuingie kwenye maombi. Na baada ya kuingia kwenye maombi, yaliibuka majini hayo yanaongea Kiarabu tupu. Tulisali kwa kweli, tulipambana mpaka kwenye saa 9 usiku nakumbuka, nikaa uweni, tukalala. Kesho yake maombi yakaendelea. Kulikuwa na kongamano kubwa hapa Mwanza Charismatic, tukampeleka kwenye kongamano. Lakini ikifika mahali sasa akatuambiaje, mimi sasa naomba yatoke yale mabaya yabaki mazuri. Tukamwambia sisi Mungu wetu anasafisha nyumba yake yote inakuwa safi, hakuna cha baya, zuri yote yanachomoka. Bado tukajadili kumfanyia kazi za kiroho na nini, mpaka akapokea ile hali, hatimaye akafunguka kabisa kabisa. Baada ya kufunguka, ulijisikiaje baada ya kuwa umefunguliwa, umekombolewa, sasa uko huru?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa maana amekuwa mvumilivu hata hivyo. Maana kama mabosi wengine ambayo hawajamwamini Mungu wala hawana ile kukaa na mtu kuangalia ikoje, wangenirudisha. Ila baada ya hapo ndo nilifunguliwa, nikawa najisikia mwepesi mwili wote. Nyumba nikaiona ya kawaida, hamna joto.
Ndio, ile ukubwa ukaona hamna joto ikatoweka
Alafu saa kazi ndo zikawa ndo basi, nikazipangilia zote, nikaziona ndogo tu hali zote.
na kiburi.
Kila kitu kikawa kipo tena, cha kujitenga, cha
Eh,
kusikia eti watu wanacheka au unaona kero, vyote vikaisha.
mm, mm. Hivi ulikuwa umebatizwa, ulikuwa hujabatizwa?
Hapo nilikuwa nimebatizwa.
Ulikuwa umebatizwa. Aha.
Lakini kulingana sana imani za kijijini hazina na nini kabisa, hazina nguvu sana.
Okay.
Hata kama umebatizwa unabaki kuwa kawaida.
Kwa hiyo komunio ulipatia hapa?
Yaani nilipewa ubatizo komunio vyote. Nilipatia kwa kipaimara.
Kipaimara ndio ulipatia hapa. Ndio. Ndio.
Sasa vyote nikajisikia huru, nikaona kazi ndogo, zote nazimudu, kupika ikawa freshi. Nashangaa mtu anapika hadi unapewa asante chakula kitamu. Wakati ulikuwa hujui hata ugali ukiiva una rangi gani. Ndio hivyo.
Labda ndugu watazamaji, kitu ambacho ningependa kushirikisha katika ushuhuda huu, tumekuwa na changamoto ya watoto kuacha shule. Tunaona ni kitu cha kawaida tu, lakini watoto wengi wanaacha shule kwa sababu ya nguvu za giza. Tunaona ushuhuda wa binti huyu Lydia, aliacha shule darasa la 4 hilo kwa sababu ya nguvu za giza. Lakini pili, tuna mabinti wa kazi majumbani kwetu. Mabinti hawa wa kazi wengi wana changamoto.
Na wengi unakuta wenye changamoto hizo zimeanzia toka kwa majumbani kwao. Mfano, tulipata binti huyu Lydia, alikuwa ni binti wa tatu, ni mfululizo, anakuja anakaa siku mbili anakimbia. Mwingine anakuwa na begi lake na begi abeba begi mlangoni kabisa anaondoka. Shida unajua tu huyu ana shida, ameona nyumba inasali, hapo si mahali pake, hana amani tena. Mara moja akishaona mnasali anakosa amani, na huenda na wengine walikuwa wanasikia hiyo hali alikuwa anayesimulia Lydia kwamba nyumba ilikuwa ina joto, nyumba ilikuwa akivuta pumzi, mara nyingi yule alikuwa anakaa nje ili kupata hewa nzuri, pumzi ndani anasema haipandi, yaani kunakuwa na vita ndani ambavyo vinamsababisha adui anakosa amani. Lakini baada ya kukombolewa binti huyu, kwa kweli tumekaa naye miaka mingapi?
Miaka 2.
Tumekaa naye miaka 4. Lakini baada ya kukaa naye miaka 4 tukamtafutia kozi fupi, kozi ya ufundi cherehani, ili sasa awe na msingi wa maisha. Na sasa hivi ni fundi cherehani mzuri. Hata hii nguo uliyovaa umeshona mwenyewe, si ndio? Eh? Hii nguo aliyovaa ameshona mwenyewe na anaweza kujisimamia, na sasa ni sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo lazima kwenye matukio kama leo sikukuu na matukio mengine tunashirikiana pamoja tu, na anashiriki kazi zake vizuri. Kwa ushuhuda wake, kwa maisha yake, yanaweza yakakusaidia ama yakatusaidia sisi sote ambao tunaishi na mabinti hawa ndani ya nyumba zetu. Kumfukuza binti umejua tatizo lake si solution. Ni kama unatupa tu mzigo, lakini tegemea na yeye ni mzazi, una watoto. Ukishajua tatizo la binti, simama msaidie. Hata kama anatoka kwako, awe na kitu cha kukumbuka katika historia, katika maisha yake. Tumekuwa na mabinti wa kazi, unajua kabisa huyu binti ana nguvu za giza, na bahati nzuri umepata sehemu ya kuweza kumsaidia. Ukishasikia tu nguvu za giza unamwambia tena kesho afungashe mizigo yake na mabegi aondoke haraka, aondoke. Kitendo hicho ni sherehe kwa shetani, ni sherehe kwa wale waliomteka nyara, ni sherehe katika ulimwengu mwingine, wanafurahia wameshinda, na binti anabaki kuteseka na kuhangaika. Tunajivunia binti huyu kwa jinsi tulivyoweza kuishi naye, na imefika hatua akawa ni kiongozi wa ibada. Hata kama hatupo, anaweza akaongoza sala ndani ya familia, anaweza akaongoza sala zote ambazo tunasali anazijua, na ameweza kusimama vema akidumu katika sala. Hii ni kitu ambacho tunapaswa tujifunze. Kuna sala ambayo hujui kweli ndani? Kuna sala ambazo huzijui?
Amna.
Eh?
Amna.
Na unaongoza sala bila ile hofu ya kuongoza sala ipo tena. Eh?
Haipo.
Unakumbuka mwanzoni wakati unaanza kuongoza sala ilikuwaje?
Mimi naanza kuongoza sala.
Eh.
Ilikuwa ni mvurugano. Hofu balaa, afu natetemeka. Hata kama unaijua ile kutetemeka hofu, unajikuta unasahau kila kitu.
Eh.
Yaani ile nanilii unakuta huna ujasiri.
Tukwambia endelea, endelea, yale itaisha tu. Endelea. Eh? Lakini baada ya kuzoea,
Na pengine ilinisaidia sana pale nilipomwomba mama ruhusa kwamba nijiunge na kikundi cha Charismatic Katoliki, akanipa ruhusa.
ndio. Ndio.
Nikajiunga kule, nimekutana na mambo mengi ya ufunuliwaji zaidi.
Ndio.
Ndio nikaendelea kukua zaidi.
Kwa imani. Ndio.
Na ndio ikawa inanizidisha kunipa ujasiri zaidi na zaidi.
Safi kabisa.
Sasa zamani hata nilikuwa siwezi hata kutoa ushuhuda.
Yaani hata kuongea ilikuwa ni shida.
Shida, yani hata kipi mtu yuko hapa anapita umuite. Ilikuwa kwangu ni ngumu.
Na labda pia tujifunze, tuna mabinti zetu huko majumbani. Kuna binti unakuta na kiburi kweli. Kiburi ni dalili za nguvu za giza. Unakuta binti anapasua chupa ya chai hapo pap, unamuuliza mbona unapasua hiyo chupa ya chai? Anakuambia kwani ni mimi? Ni ukweli, sio yeye, usishangae. Ni nguvu mbadala. Ama anafanya tukio fulani, unamuoja anakataa kabisa na umemwona anafanya. Hizo zote ni changamoto za maisha ya kiroho, lakini kikubwa ni kusali. Na sasa nizidi kumpongeza binti huyu na kumwomba azidi kusimamia imani yake na azidi kudumu katika sala bila kuchoka. Anajua alikotoka, mengi hajaongea, anajua alikotoka na anajua alipo kwa sasa, na kwa neema ya Mungu anaona mafanikio na maisha na ana uwezo sasa kuishi mjini. Unaweza kwenda kurudi kuishi Katoro kweli?
Hamna, yaani sasa ni kusalimia tu na kurudi.
Katoro sasa kusafiri na kurudi tu.
Kusalimia na kurudi. Hamna kwa kweli.
Sasa hivi anajitegemea, amepanga chumba chake na tulihakikisha na cherehani yake nzuri tumemnunulia toka hapa. Kwa hiyo anaweza kujisimamia na bado anaendelea kuboresha ufundi wake. Kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya ukombozi wake, na sasa yuko huru. Tukizingatia toka amefunguliwa sasa hivi ni miaka 4 imepita, kwa sababu tumekaa naye miaka 5, tumekaa naye hapa toka 2007 mpaka hapo alipoamua kusimama mwenyewe kuanza kujitegemea. Basi ndugu watazamaji, tumalizie ushuhuda wetu kwa neno la mwisho. Labda na neno la mwisho la kuwaeleza watazamaji, mabinti lika kama lako waliokata tamaa na maisha, Mabinti ambao wamekata tamaa kabisa, wameamua basi. Nasema hivyo, kuna binti mmoja ilifikia stage alikuwa akisali, akifika mashetani anamzomea, anamwambia hata umesali mbona bado tuna wewe? Yanamchukua tena anapeleka kuzimu huko chini ya bahari. Akisali tena hivyo, jana akafika mahali akakata tamaa. Lakini Mungu alivyoamua alimkomboa na akatoa huo ushuhuda stage aliyokuwa amefikia. Kwa hiyo inawezekana pia kuna mabinti wengi wamekumbana na changamoto kubwa, wamekata tamaa kabisa, sasa labda Mungu huyu hayupo, mbona asikie? Kumbe si kweli, ila ni wakati wako haujafika. Usikate tamaa. Karibu kwa neno la mwisho tumalizie maola za ushauri.
Maneno ya ushauri kama kuwashauri mabinti.
Hasa katika nguvu za giza na nguvu za Mungu.
Okay, kama wewe ni binti ukiona labda pengine unapenda kumtumikia Mungu sana, alafu una nguvu zinakuzidi, ina kubidi labda pengine washirikishe wengine ukupata ushauri, au pengine anaweza kukusaidia kwa maombi ili na wewe utengeneze jeshi lingine la kupambana na hao. Maana hao wakiwa wengi, wewe uko mmoja na unazidiwa, lazima ukuzidi. Ikiwa inawezekana na wewe unaweza ukashirikisha na wengine wa kundi hilo hilo unalosali, mkapambana nao ili kuwashinda, ukaendelea na maisha yako mengine.
Asante kwa ushauri. Basi tumalizie ushuhuda wetu kwa kuwashukuru wote ambao mmekuwa pamoja nasi na kwa kutufuatilia.
Ni na mwisho tu nitoe ushauri, tusikate tamaa kuomba, na hata kama maisha yako yamevurugika, simama na Mungu. Binti huyu leo maisha yake hatujui ingekuwaje, maana alikuwa kwanza alikuwa na kiburi kulingana na nguvu ya giza alikuwa nayo, na mashetani alikuwa amemwachisha shule na alikuwa makorofi kweli, akiongea ni Kiarabu mwanzo hadi mwisho. Lakini Mungu alivyoingilia kati, binti huyu leo anafurahia maisha yake na anamshuhudia Mwenyezi Mungu. Kwa mambo yote tumshirikishe Mungu, tumpe nafasi Mungu aingilie kati na yote yatakuwa bora zaidi. Basi mabinti wote mnaonisikiliza majumbani, mabinti wa kazi majumbani, mmepitia changamoto nyingi, mshirikishe Mungu na Mungu atatenda juu yako. Mungu atubariki sote. Atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Baba Mungu Mwenyezi, ninakushukuru kwa ajili ya ushuhuda wa binti huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake yote. Toka tumeishi naye Mwenyezi Mungu, tumeangalia na tumeona utukufu wako katikati yetu. Tunakuomba Bwana uzidi kubariki shughuli za mikono yake na kazi yake kazae matunda mema, na azidi kushuhudia katika utu uzima wake. Nasi sote Mwenyezi Mungu tujalie nguvu ya imani, nguvu ya kupenda na kujitoa sadaka kwa sifa ya utukufu wako. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote hata milele. Amina. Leo ni tarehe 26 Desemba 2022 tunapotoa ushuhuda huu mbele yenu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.